Wanaume tutafute hela. Ameshindwa kuikomboa akaunti yake ya Instagram, ameenda kuanzisha nyingine. Wanaume tutafute hela, ameshindwa kuikomboa akaunti yake ya Instagram na ameenda kufungua nyingine. Bana, hiyo sentence baadaye baadaye hivi ukiendelea kukaa karibu na mimi utaweza kuona uhalisia wake unaenda vipi. Hii sentence niliyokusomea hapo mwanzo ina maana makubwa, na this time around imeweza kujidhihirisha kwa mtu mzima Salim, I mean mtu mzima Maulid wa Kitenge, moja kati ya watangazaji mahiri na nguli, moja kati ya watu ambao wamejiondoa kwenye media house ya Wasafi TV na Wasafi FM this time around, na ameelekea TVE na EFM kule kwa Majizo na kusogeza na kila kitu ambacho kimehappen. Lakini mwishoni mwa video hii usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini kule ukishafanya kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa ili nikudhihirishie kwamba sentence hii na ukweli ndani yake, hebu angalia kitu ambacho alikiposti Diamond Platnumz Keng Soze Chibudi Chibudenga na kitu ambacho alikiposti Maulid Kitenge baada ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi au kutoka katika record label ya Wasafi TV. Unaona kwamba ni vitu viwili vinakinzana, lakini mtu mzima Maulid Kitenge ameweza kudhihirisha kwamba akaunti zake za Instagram zimeweza kutekwa pale Wasafi, na kitu ambacho kinadhihirisha kwamba zimetekwa pale Wasafi, nitakusogeza na kile kitu ambacho alikiposti Diamond Platnumz, alafu baadaye nitakusogeza na kile kitu ambacho amekiposti mtu mzima Maulid Kitenge. Utaona the way ambavyo kuna lawama zinaendelea, Kitenge anawalalamikia Wasafi kwa ambacho wanakifanya. Sasa kama nilivyokuambia kwamba tuta balance story, hatuna haja ya kwenda au kuweza kukandia upande mmoja, hatutaweza kufanya hivyo, tuna balance story. Sasa cha kwanza nacho, hebu tuanze na kitu ambacho alikiposti mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, ikiwa ni kama kumuishi safari njema mtu mzima Maulid Kitenge baada ya kuwa ametangaza kwamba anajiondoa Wasafi. Diamond aliandika hivi: kwanza kabisa ni kushukuru kwa mchango wako mkubwa katika taasisi ya Wasafi Media kwa kuwa nasi bega kwa bega kuanzia media changa mpaka leo imekuwa media nambari moja nchini katika kila ripoti. Hakika haikuwa rahisi. Shukrani sana, na sasa nina amani ukirudi nyumbani. Mbali ya ushiriki wako kwenye media, siku zote umekuwa ni kama kaka ama anko kwangu, na ninakuahidi kwenda kwa kasi ile ile ambayo siku zote umenisi kuifanya ili kutimiza malengo ya Wasafi Media kuwa ni chombo kikubwa cha habari Afrika na kuzidi kulipa heshima taifa letu katika nyanja ya habari. Afu akawa ametag Maulid Kitenge, akawa ametag kocha mchezaji, akawa amesema kwa heri icon chumvi. Hicho ndio kitu ambacho alikiposti mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, kwa kumuishi safari njema mtu mzima Maulid wa Kitenge. Sasa masaa machache baada ya Maulid Kitenge kuwa ameondoka katika media house ya Wasafi, inamaanisha Wasafi TV, Wasafi Digital na Wasafi FM, aliposti kupitia katika ukurasa wake wa Twitter na maneno ambayo yalileta ukakasi mkubwa mpaka this time around, na ukiongezea na ile interview ambayo ameifanya na TVE bado inaleta ukakasi mkubwa na kuonyesha kwamba kile ambacho kinaendelea this time around ni kitu ambacho amefanyiwa sio fair. Sasa Maulid Kitenge masaa machache baada ya kuwa ameondoka Wasafi aliposti kupitia katika Twitter na kuandika hivi: ni heri kula ukoko mkavu ukiwa huru kuliko kula wali kuku utumwani. Ni heri kula ukoko mkavu ukiwa huru kuliko kula wali kuku utumwani. E bana, watu wengi wameweza kuichukulia tofauti tofauti na kuweza kujua kwamba sehemu ambako alikuwa Maulid Kitenge ni sehemu ambayo alikuwa anabanwa sana, yani kwa maana ya Wasafi, na this time around ameamua kurejea nyumbani ambako yeye amepatem kama sehemu ambayo ni huru, lakini Wasafi anapatem kama ni sehemu ambayo ni utumwani, kwa sababu alikuwa akipata kikubwa, lakini kikubwa hicho alikuwa hawezi kukifaidi kwa amani, alikuwa hawezi kukifaidi ipasavyo. Ndio kitu ambacho alikimaanisha mtu mzima Maulid mwana wa Kitenge. E bana, kuna mambo mengi yanaendelea mitandaoni, lakini kikubwa ambacho sitaondoka bila kukusanua nacho ni kwamba Kitenge baada ya kuondoka amefanya interview tayari na kituo ambacho kinafahamika kama TVE, na yeye tunafahamu kwamba ni moja kati ya wafanyakazi wa TVE. Na baada ya kufanya interview na kituo hicho, kuna mambo mengi ambayo ameyaongelea, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeongelewa na bado vina trend ni kuhusu kupotea kwa akaunti mbili za mtu mzima Maulid Kitenge za Instagram. Tunafahamu kwamba waga kuna udukuzi wa Account mbili huwaga kuna udukuzi wa account tofauti tofauti za wasanii na watu maarufu, lakini hata kama sio mtu maarufu kudukuliwa account ni jambo la kawaida. Sasa kitu ambacho kimeweza kumkuta mtu mzima Maulidi Kitenge kwa taarifa za watu, the way ambavyo zinaenda ni kwamba inafahamika kwa WCB Wasafi kuweza kujiondoa chini ya WCB Wasafi au kujiondoa chini ya kampuni ya Wasafi, na ukitaka kuvunja mkataba kinyemela kuna vitu ambavyo itatakiwa kuvifanya ambavyo vitakubananisha yeye kama mjusi ambavyo waga anabananishwa nyuma ya mlango. Tunakumbuka Harmonize alichofanyiwa siku za nyuma alivyotaka kujiondoa kwenye record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga, alitakiwa kulipa milioni 500 lakini na kuacha ile Zoom Production chini ya mikono ya Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga. Lakini hivyo tunakumbuka Rich Mavoko alibananishwa naye kama mjusi nyuma ya mlango na kwa kumtaka alipe pesa hizo, lakini alijitetea mpaka kafika Basata, mpaka Basata waliweza kumkwamua katika janga hilo. Lakini kwa mtu mzima Maulidi Kitenge inaonekana mkataba wake ulikuwa unasema kwamba akiwa pale Wasafi account zake social media zote, digital platform zake zote inabidi ziwe ziko chini ya Wasafi, na pale siku ambaye atataka kujimultiply by zero au kujengua kutoka katika mkataba huo inabidi alipe pesa fulani hivi ambayo itamfanya yeye awe huru na akaunti zake. Sasa sentensi ambayo nilikusomea mwanzo kwamba wanaume tafuta hela, ameshindwa kukomboa akaunti yake, ameenda kufungua akaunti nyingine, ni sentensi ambayo nimekutana nayo katika Instagram, lakini nimeona kwa namna fulani inaleta maana kwamba Maulidi Kitenge ameshindwa kulipa pesa fulani ambayo alitakiwa ailipe Wasafi ili aweze kurudishiwa akaunti zake zikae katika mikono yake, yani kwa maana ya email pamoja na password zake. Lakini this time around ameweza kunyang'anywa zile akaunti zake kutokana na kushindwa kulipa ile hela, kama Harmonize ambavyo alishindwa kumalizia kiwango cha pesa fulani na akatakiwa anyang'anywe Zoom Production na ikabadilishwa jina ikawa Zoom Extra, ikawa chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kwa hiyo ndo unyankuza unyama ambao amefanyiwa mtu mzima Maulidi Kitenge, mpaka this time around hana hamu tena na Wasafi, hana hamu tena na Diamond Platnumz mnyama mkali all the way from WCB Wasafi, kutokana na hiki chote ambacho kimehappen. Najua na mtazamo wako, utaweza kundropshia mtazamo wako kwenye comment section, na usisahau kwamba kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukibonyeza maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kusanuka nayo. Maandishi ukiona hapo chini bado ni mekundu, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali utakuwa ukizipata. Reporting from Elly Media, I'm your presenter na sign out.